Wakati mwingi sisi tunapouliza watu hapa wanasema nilikuwa ninafua, nilikuwa yani wewe hutafua mpaka siku ya Jumapili ndio watu wameshinda nguo unafua. Tabia hiyo inakupunguza nguvu.
Mti wake sitakana.
Wewe uko ndani ya kanisa, lakini hata mhubiri akihubiri, wewe ni simu tu, ni simu tu, yani na chati tu, si mama, si wavulana, si wasichana. Mpendwa unayenitazama kwa wakati huu, pokea salamu zangu za amani katika jina la Yesu Kristo. Nataka nizungumze kuhusu habari ya tabia inayoweza kupunguza nguvu za Mkristo. Sasa wacha tuende kwa mfano mzuri wa kitabu cha Luka hapo 10:38. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinachotakiwa ni kitu kimoja tu. Naye Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Bwana akubariki unaponitazama, ewe mtazamaji. Wacha nikwambie kile ambacho kinakufanya paka nguvu zako zinapungua. Kwa sababu huyu ni Kristo Yesu aliyeenenda paka kijiji kimoja cha hawa maumbu wawili. Moja ni Martha, moja ni Mariamu. Lakini alipofika pale katika ndani ya kijiji kile, Martha akamkaribisha huyu Yesu Kristo, naye alikuwa ana umbo lake, jina lake ni Mariamu. Alipofika pale tu, Mariamu aliacha kazi zile za nyumbani, akakaa miguuni pa Yesu Kristo ili asikize maneno yaliyo hai. Lakini huyu Martha yeye akaacha kusikiliza neno, akaanza shughuli nyingi, huku Kristo ananena maneno ya uzima na yule Mariamu amekaa miguuni pa Yesu. Kisha wakati ulipofika, huyu akaanza kunung'unika. Nakupa habari hizi. Wakati mwingi, enyi wa Kristo, nguvu zinatupungukia kwa sababu ya kuwa na kazi nyingi, hata katika ndani ya kanisa. Umefika katika ndani ya kanisa, neno la Mungu linahubiriwa, lakini wewe shughuli zako ni nyingi. Acha habari ya mambo mengi, usiwe kama Martha. Martha alijaribu kutafuta msaada kwa Yesu na akajibiwa vyema. Mbona sasa humwambii huyu akamsaidia na toka peke yangu? Akaambiwa, Martha, Martha, unajisumbua kwa mambo mengi wewe, lakini Mariamu amechagua jambo lililo jema. Wewe uko ndani ya kanisa, lakini hata mhubiri akihubiri, wewe ni simu tu, ni simu tu, yani na chati tu, si mama, si wavulana, si wasichana. Ukitoka hapo ndio kwanza shida nyingi. Unasumbua mchungaji wako, unasumbua watumishi wa Mungu. Hebu muhimu, kaa pale miguuni kwa Yesu. Yaani kwa mfano mzuri, lisikize neno ambalo ndo lenye uzima. Hili neno ndo linaweza kukupatia uzima, mbali na kuombewa. Hili neno peke yake linaweza kukufungua mbali na kuwekwa mikono na wachungaji. Leo nimekuwekea mkono, kesho nimeweza kukuja kuombea, kesho kutwa siko nimeenda Tanzania ama mahali kwingine, ama hata Bwana amenichukua. Wewe umetumia kitu gani? Ni neno la Mungu ukalie na likuingie Ndani yako, litakusaidia hata nikaondoka ulimwenguni, si mimi nakusaidia. Kwa hivyo usijitie katika mambo mengi, hasa kuanzia ndani ya kanisa mpaka kule kwako nyumbani. Ukijua siku ya leo ni ya ibada na uko huru, kimbilia ibadani, ndio miguuni mwa Yesu. Ukisikia leo ni Jumapili, enda kanisani, ndio miguuni pa Yesu. Lakini mambo mengi yo Jumapili mpaka saa imeisha, nitaenda ibada ya Jumatano, lakini hivi leo, yani mambo mengi imekufunga. Kesho kutwa hivi maombi huna, kufunga huna, huwezi hata kuombea, hata kuwa naomba juu la tayari ni huna. Ni kwa sababu ya kuwa wewe umeangalia mambo ya dunia sana kuliko kuangalia haya mambo ya wokovu. Hicho ndio kipunguza nguvu ambacho kinakupunguza wewe nguvu wakati wote. Rekebisha hiyo tabia ili nguvu za Roho Mtakatifu zichukue nafasi ndani yako, ili zile nguvu za Mungu zitawale ndani yako na uwe mtu wa kisawasawa. Lakini ikiwa hutafanya hivyo, utaanza kuona nguvu zinakupungukia. Ni nimelala tata sasa sikuomba. Ni kwa sababu mambo yako ni mengi, huna wakati hata wa kusikia neno. Neno la Mungu li hai, unapolisikiliza hakika litakutia nguvu. Nachotia nguvu ni neno la Mungu, ndio lilio na nguvu. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, hakukuwa kuombeana. Kwa hivyo wewe lisikie neno vizuri na ulishike. Unapokuwa kanisani, wachana na habari ya simu. Hebu fanya hivi ninavyokuambia, achana na shughuli nyingi, uje ulisikie neno la Mungu mara kwa mara, kama Mariamu alivyochagua. Lichague neno la Mungu, maana li hai na litakusaidia. Mungu akubariki unapochukua hatua hiyo.